Maambukizi ya COVID-19 nchini Kenya yamepanda hadi asilimia 5.6 katika saa 24 zilizopita, kuashiria kwamba homa hiyo hatari imeanza kuenea kwa kasi katika awamu ya sita. Katika saa 24 zilizopita watu 122 wamepatikana na virusi hivyo vya COVID-19. Ongezeko la maambukizi limetokea miezi mitatu tangu Wizara ya Afya ilegeze masharti hususan ya kuvaa barakoa. Anavyoripoti mwanahabari wetu Rose Wangoi, wataalamu wa masuala ya afya sasa wanasema idadi hii itapanda zaidi hadi katikati ya Julai, ambacho ni kilele cha msimu wa baridi.
Tangu Wizara ya Afya ilegeze masharti ya kuvaa barakoa mnamo Machi tarehe 11, watu wengi wamepuuza kanuni za kujikinga COVID-19. Ni dhahiri kwamba Wakenya wengi wameweka kando makali ya COVID-19 na hawaonekani kubabaishwa na ongezeko la maambukizi mapya. Wengi wanasalimiana kwa mikono huku wachache wakinawa au kutumia vyeuzi kusafisha mikono. Kulingana na ripoti ya kila wiki ya Wizara ya Afya, maambukizi yameongezeka kwa kasi wiki hii na kufikia asilimia 5.6 leo baada ya watu 128 kupatikana na korona katika sampuli 200,303. Wagonjwa wapya 104 ni Wakenya ilhali 24 ni raia wa kigeni. Watu 82 ni wanaume ilhali watu 46 ni wanawake. Hata hivyo, hakuna kifo kimeripotiwa katika saa 24 zilizopita, hivyo idadi ya waliofariki nchini hadi sasa itasalia 5651. Wataalamu wanasema huenda homa inayoendelea kuripotiwa ikachochea COVID-19 na kuna haja ya watu kuchukua tahadhari.
You've also realized that a lot of people in the last 1 month have had flu. They have managed it from home and they have recovered. Few have gone to hospital.
Sasa huenda awamu ya sita ya maambukizi ikaanza, ila itakuwa hafifu.
We have to remember that flu, we have what we call the usual common cold, but we also have influenza. And information that I have from my colleagues in the lab is actually the number of influenza, particularly the flu A, influenza type A, has actually increased. And I personally think that that is what is driving this particular surge of very severe or moderately severe respiratory illness.
Wizara ya Afya inasema huenda maambukizi ya kuongezeka zaidi kufikia katikati ya Julai wakati wa msimu wa baridi. Wiki jana Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikiri kwamba Wakenya wanapuuza maagizo ya wizara licha ya kuwa chanjo zimenunuliwa kwa wingi. Wizara ya Afya inasema takriban chanjo milioni 18 zimetolewa hapa nchini Kenya kufikia sasa. Watu wazima waliochanjwa kikamilifu ni asilimia 31, ilhali serikali inalenga watu milioni 27 kufikia mwisho wa mwaka huu. Rose Wangoi, NTV.